Mr. Extension Media Pro sasa hivi.
Safi, mambo vipi? Yeah, asante sana.
Sawa.
Yeah, mimi niko poa.
Fresh naona leo umependeza sana.
Yeah, of course, katika kufanya kubadilika badilika kwa tofauti.
Tuambie unajisikiaje kuwa kwenye movie yako ya
Kiukweli niko najisikia poa and I'm very excited kwa sababu sijui kitu gani kinachoendelea humu ndani na nina hamu ya kujua nini kinaendelea.
Tuambie kuhusu mambo yako ya filamu. Kwa sababu tukiangalia ni muda mrefu sana umekaa chini sana, haujaachia kama kitu. Sijui kipi ambacho kiendelee upande wako.
Labda haujafuatilia vizuri, lakini sasa hivi kuna Mahaba Marhaba reality show ambayo inaruka kupitia Swahili Flix. Unachotakiwa kufanya ni kwenda kujisubscribe kupitia Swahili Flix ili uweze kuangalia, kwa sababu dunia imehamia kiganjani sasa hivi, kiganjani kwenye makompyuta, mambo ya CD kidogo yamekuwa na utofauti, lakini kwenye ukitaka kuona filamu yoyote nenda Swahili Flix, kuna filamu nyingi sana pale, si zangu tu, bali za wasanii wengi ambao wewe unawajua.
Na vipi unaongea kuwa dunia sasa ya filamu inakuwa iko chini sana, sijui unakuwa unamaanisha nini na kwa nini nyinyi kama vile wasanii wa Bongo Movie ambao kwa nini unakubali filamu iendelee kutitia sana wakati kipindi hicho cha mbele aidha cha nyuma ilikuwa iko juu zaidi?
Filamu haijatitia, sema soko ndio limebadilika, mifumo. Zamani tulikuwa tumezoea sana CD, lakini sasa hivi kupitia internet, kupitia simu yako unaweza ukaona filamu ya Tanzania. Kwa ni mabadiliko tu. Kwa hiyo ni muda tu, unahitaji muda kidogo kuwafanya watu wazoee katika level kubwa sana, kwamba watoke katika mambo ya CD waliozoea, wahamie katika mambo ya smartphone, kwenye simu, kwenye kompyuta, kwenye ma TV ya smart, waweze kuangalia filamu.
Na vipi kuhusu mpenzi wako, labda niseme Ebitoke, anaendelea vipi?
Bitoke sasa hivi yuko poa, ingawa anajitahidi kurecover vizuri, ili ndio maana unaona sijaja naye, lakini she's fine. Ameni bless na ndio maana mimi niko hapa.
Na unaonaje watu wanavyo sana kuhusu swala la wewe na Ebitoke? Sijui linakupatia idea gani kwenye akili yako?
Alinipatia idea yoyote, lakini ni kawaida tu, kwa sababu ukishakuwa maarufu watu lazima wakuongelee. Haijalishi sasa mtu anakuongelea vipi, kiubaya kiuzuri, vyovyote vile anavyojisikia, lakini kwangu mimi it's okay.
Labda watu wanaweza subiria vipi, aidha wasubirie lini ndoa yenu? Maana watu wanaongea sana kuwa mkiendelea kwenye mapenzi kama haya, kesho utakuja kusikia kwa ndoa kuna hivi, labda tusubirie lini?
Mambo ya ndoa ni mipango ya Mungu, you never know, huwezi kujua, lakini kama itakuja kutokea hivyo, it's a blessing. Mimi ni mtu mzima, nishafikia umri huo, sio mbaya.
Watu wengine wanaongea kuwa Ebitoke ni mdogo kwako sana, na kwa nini umejiweka sana kimapenzi naye?
Ebitoke ni rafiki yangu mpenzi wa karibu, lakini mtu anapochukulia yeye, anapojaji yeye, it's okay, lakini sisi ni marafiki wapenzi wa karibu tunaofanya kazi pamoja. Yeah, isitoshe yule sio mtoto, yule mkubwa mbona, mkubwa kabisa.
Aya, asante na shukrani.
Asante, nashukuru.
Asante.